Wa kijijini kwetu, mtoto wa kijijini kwetu. Maua kupenda kubaya, maua mazuri ni mengi.
Kuna mambo nayafuatilizia. Kwa hiyo kuwa na subra, lakini amini usiamini, mwisho wa siku mimi na wewe bado tutaoana.
Shabi, kirahisi rahisi tu hivyo. Ukifanya mchezo mimi utanipoteza, na mimi siko tayari kwa hilo.
Maua, kukupoteza hilo lisahau, kwa sababu wewe ni kama kivuli kwangu. Popote niendapo, wewe nyuma hunifuata. Kwa hiyo siwezi kupoteza abadan katana, labda mbingu na ardhi zishikane. Hilo nakuhakikishia mpenzi wangu. Maua, mimi ni mwili na wewe ni kivuli, na mahali popote mwili uendapo, kivuli hukifuata nyuma. Kwa hiyo twende zetu, kivuli changu.
Kinachotakiwa ni hili ni tatizo na tukabiliane nalo, tukabiliane nalo tukiwa hapa hapa Mayole.
Sasa tushikane mimi na wewe tuone hili jambo tutalimaliza vipi, si ndio hivyo? Chengine,
Niko na swali,
Swali gani?
swali ambalo linaniumiza mimi akili ni kwamba huyu Macho atakapokamilisha kumuua yule mchawi atapewa kweli maua?
Chocha. Hebu njoo. Njoo, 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 njoo. Mbona siku hizi sikuelewelewi?
Hunielewi kwa lipi, Sofia?
Mbona siku hizi ukiniona unatoroka toroka?
Ah, we Sofia, tutaongea siku nyingine.
Subiri. Wewe si ulikuwa unanitaka wewe. Huyu ni shida gani? Yeye ndiye alikuwa ananitaka. Alafu saa hizi
Maua, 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 mama, maua, maua, maua. Una
Kabibi. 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 Kabibi.
Naam.
Kumbe uko huku.
Ndio kaka.
Za saizi?
Safi. Kaka. Furaha yote ya nini?
Wenyewe huku. Karibu. Shikamoo. Marahaba.
Neno na neno lengine, huyu Macho akifaulu kumuua huyu mzee Ndoro, basi ukumbuke huyu Macho ni muuaji.
Maua, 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 mama, maua, maua, maua. Una
Hapo kazi ipo, maana tutakuwa tumeondoa mchawi, tumekaribisha muuaji.
Basi afadhali tumebaki na huyu muuaji kuliko mchawi, ili hichi kijiji cha Mayowe kiendelee.
Kabibi, kwani huoni nimepata kifuvu?
Asante sana kakaangu. Yaani umefanya bidii zote mpaka umepata kifuvu.
Ndiyo, kilichobaki sasa ni kwenda mtoni.
Kaka, kama kifuvu kilikusumbua, je, kwenda mtoni?
Mke wangu, wewe nikuulize, wewe uchoshi na hivi vyombo vya baharini? Kila siku samaki tu samaki.
Hasa mume wangu, utakachokileta mimi ndo nachopika.
Nafurahisha wewe. Mke wangu, nataka kesho hapo nikutafutie kijogoo safi rahisi.
Aha, kwanza mume wangu umenikumbusha. Hapa kuna kuku baadhi siwaoni tokea juzi.
Huoni baadhi una maana gani?
Maua, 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 mama, maua, maua, maua.
Mimi ni kijiji mtoto wa Chenda. Mtoto wa Chenda?
Eh, mtoto wa Chenda.
Mwanangu. Karibu, hapa ndio nyumbani umfika mama.
Haya.
Jua kali hili na mafurushi. Kwani ulikuwa hungoji jua basi hata nikapoa.
Eh. Haya.
Eh.
Pale nyumbani.
Ah, karibu. Ngoji likapoa basi nilijua.
Ndo tushafika hivyo nyumbani.
Karibu, karibu.
Asante.
Kabibi, amini tu Mungu yupo. Kama alivyoniongoza mimi hadi kupata hichi kifuvu, basi pia huko huko mtoni ataniongoza na nitafanikisha.
Asante sana kakaangu. Wewe ndo kakaangu wa maana. Laiti ingekuwa si wewe, sijui hata ingekuwaje.
Kabibi, kwa upendo nilionao kwako, siwezi kuacha uangamie hivi hivi.
Asante sana kaka.
Ah, Maua wangu, mambo poa. Afadhali nakuona. Maua, mbona sikuelewi Maua?
Ni kitu gani hunielewi Juma?
Nikitumana watu kuji nikikutafuta sikuoni Maua, shida ni nini Maua?
Kuna kitu chanitatiza Juma. Nikimaliza nitakutafuta nikwambie.
Si uniambie kipenzi changu Maua.
We usijali, nitakutafuta nikwambie.
Maua, maua, maua.
Ai, naumia.
Sawa, lakini tutembee tembee tu kiasi hivi.
Afadhali turudi nyumbani.
Naomba tu tutembee tembee kiasi, kwa sababu tukisema saa hii unarudi nyumbani, hii hali yako na hiki kidonda itakuwa inazidi kuwa mbaya.
Lakini nimechoka.
Ni mazoezi tu kidogo mama, sawa?
Basi tutafute mahali tukae kwanza.
Karibu ukae mama.
Asante.
Habari za masiku?
Salama.
Lakini nimechoka.
Umekuwa mkubwa.
Sana eh?
Manake ulivyoondoka sivyo ulivyo sasa.
Nani anitafuta maneno mimi asiyemjua mimi Charo Kibaza? Mpaka aje hapa kijijini kwangu. Mke wangu wewe.
Ndio hivyo basi mume wangu.
Wacha nikwambie hilo limeisha. Hilo limeisha. Hapo mtu uje kuku wangu uende tu upotee. Na kuku wangu wanapungua sana. Wanapungua sana. Hiyo tabia mimi nitakomesha. Hata Mungu. Kila siku mimi na baharini tu. Baharini tu. Na mimi na mifugo yangu naweka hapo anisaidie mwenyewe. Nitakuonyesha. Utaona.
Oh, nimechoka. Hili zoezi. Du.
Umelipenda? Natumai litakusaidia.
Kunisaidia. Huko kutoka hapa mpaka kule. Sijui naendaje.
Usijali, mimi nitakubeba.
Utanibeba?
Maua, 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 mama, maua, maua, maua.
Basi shemegi, nimekutafuta wewe. Mimi niko na shida shemegi.
Shida gani?
Yule mke wangu alinikimbia.
Kulikoni?
Mimi siwezi jua. Nilitoka zangu kazini kufika nyumbani pale naangalia mke wangu kila mahali simuoni. Si nikaenda mpaka kwa mamake mimi kumuulizia. Mamake naye kufika kule sasa ndio ananiambia mambo mengi, sijui oh, wewe najua mwanangu uko naye wewe, kwa hivyo nenda ukamtafute mwanangu uniletee. Na wakati akiondoka kwangu alikuwa ananiaga anaenda kwake, leo yeye ananiruka mimi mkwe wangu. Nimemtafuta Mayowe yote nimemkosa. Mpaka vijiji vingine, mpaka Kararacha nimefika. Nimemkosa, hata nilikuwa nimebakia tu kwako ni vile nilikuwa sipajui. Namtafuta wapi mimi sasa? Sasa shemegi, sijui kama kwako yuko ama ashawahi kufika kwako kwa kipindi hichi chenye mimi namtafuta.
Ha, mimi natoka kidogo basi. Nenda chamani.
Sawa, lakini mimi nilikuwa nataka kubadilisha nguo.
Sasa kama watakubadilisha nguo, nenda kule.
Kulikoni mpenzi wangu?
Wewe ndo unaingia, alafu ndo umekasirika. Nini mbaya?
Hivi Macho, uko na ndoto ya kunioa kweli?